Wakazi wa Kapkeben kaunti hii wanaendelea kuomba viongozi wa kaunti hiyo kuwakamilishia ujenzi wa barabara ya Kapkeben kuelekea Maili Nne. Hivi majuzi barabara hiyo ilikarabatiwa kiasi kufuatia malalamishi ya wenyeji. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Kuwa na changamoto ya uchukuzi katika barabara hii ya Kapkeben kuelekea flyover eneo la Maili Nne baada ya ukarabati ulikuwa ukiendelea kusitishwa kwa zaidi ya miezi 5, hali iliyosababisha maandamano miongoni mwa wenyeji waliokuwa na ghadhabu.
Wametuzoea viongozi, wametuzoea.
Hiyo juzi hii accident ikihappen, nilikuwa nimefika pale, vile niliona gari vile inarukaruka, ikabidi nisimame. Mwezi wa 7 tuliambiwa na MCA kuna pesa imewekwa 4.5 million yenye inaunda hii barabara, na mvua ikiisha itakuja itaundwa. Mvua imeisha, tumekaa saa hii hainyeshi, hatuoni vile barabara inaundwa.
Tunataka gavana na kila mtu aangalie barabara, na walisema wanaweka lam. Kwa nini aligusa mlima? Amegusa mlima na turudi nyuma, tutapambana na hao.
Ile asubuhi ni shida, wakirudi jioni wamechoka, mvua imenyesha, wanashindwa kupanda mlima. Kwa hivyo tunahangaika sana, mtusaidie tu tafadhali.
Mvua saa hainyeshi, hakuna mvua inanyesha hapa.
Tungoje mvua.
Tunangojea mvua gani? Au hii vumbi hii, ona hii barabara.
Mawe, mawe,
hii barabara hii hakuna mama, ukibeba mama, iko mama mwingine alianguka hapa mpaka tunakuwa na aibu.
Waziri wa barabara katika kaunti ya Uasin Gishu Daktari Abraham Serem amewataka wenyeji kuwa na subra wakisubiri pesa za ujenzi kamili.
Tunashukuru kwa viongozi kwa ile kazi walifanya kidogo, ingawaje wajamaliza kazi hii. Walituwekea mawe kwa barabara, mnavyoona hakuna mahali mtu anaweza ingilia akienda kwake. So tunaomba tu wale ambao wanahusika wakuje watumalizie barabara.
Wenyeji wanatarajia suluhu ya kudumu kabla ya msimu wa mvua kuanza, kwani barabara hii inategemewa na watu wengi. Gabriel Kudaka, NTV.